Africa Kusini yaendelea kufanya uchunguzi kuhusu ajali ya moto iliyopoteza maisha zaidi ya watu 70. Chama kikuu cha upinzani nchini Zimbabwe kimeitisha maandamano ya nchi nzima na kurudiwa kwa uchaguzi ambao kimesema kwa njia ya udanganyifu umetoa madaraka ya muhula wa pili kwa Rais Emmerson Mnangagwa. Jaji wa mahakama kuu kutoa hukumu kwa wanachama zaidi ya kundi la mrengo wa kulia la Proud Boys kufuatia uvamizi wa jengo la bunge Januari 6. Karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Ni matumaini yangu kuwa ujambo kabisa. Mimi hapa ni Mary Mgawe. Utakuwa nami kwa dakika 30 za matangazo haya. Katika sehemu yetu ya pili tutakuwa na taarifa za michezo. Tunaanza na taarifa kwamba manusura wa ajali ya moto iliyoua watu 74 Africa Kusini leo walikuwa wakikabiliana na mkasa huo. Moto ulizuka majira ya usiku wa kuamkia jana katika jengo la ghorofa 5 mjini Johannesburg, jengo ambalo lilikuwa linatumiwa na watu karibu 200 wasiokuwa na makazi na wavamizi wengine kutoka mataifa ya kigeni. Ijumaa, wakazi walionusurika walisubiri nje ya jengo hilo wakiwa na matumaini kwamba wataruhusiwa kuingia ndani kwenda kuchukua baadhi ya vitu vyao, wakati polisi na wapelelezi wakiangalia chanzo cha moto hakijulikani, lakini afisa wa ndani wa serikali ya mtaa amesema uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba ulianza na mshumaa uliokuwa unawaka. Wakazi walitumia mishumaa na moto kwa ajili ya mwanga na kupata joto wakati wa baridi kali, alisema. Ama kwa hakika ni hali ya kusikitisha kutokana na janga hilo la moto lililotokea katika mji wa Johannesburg huko Africa Kusini. Tunaelekea katika taarifa nyingine, nayo ni huko Zimbabwe ambapo chama kikuu cha upinzani nchini Zimbabwe kimeitisha maandamano ya nchi nzima kushinikiza kurudiwa kwa uchaguzi ambao kimesema kwa njia ya udanganyifu umempa madaraka wa muhula wa pili kwa Rais Emmerson Mnangagwa. Ombi kutoka katika chama cha wananchi CCCI imekuja siku moja baada ya Mnangagwa kusema kura hiyo ni halali na kuonya kuwa kufanyika msako dhidi ya yoyote anaeneza machafuko. Tume ya uchaguzi ilisema Jumamosi jioni kwamba Mnangagwa alipata asilimia 53 ya kura na mgombea wa upinzani wa chama cha CCC Nelson Chamisa aliyekuwa wa pili kwa asilimia 44. Chama tawala cha Mnangagwa ZANU PF kilitajwa mshindi katika uchaguzi wa bunge, lakini kilikosa wingi wa theluthi mbili katika bunge ambao unahitajika kubadilisha katiba. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wamehoji uaminifu wa matokeo hayo ambao yaligubikwa na kukamatwa kwa waangalizi wa kura. Na katika habari nyingine, kundi kuu la upinzani nchini Gabon, Alternance 2023, limeisihi jumuiya ya kimataifa hivi leo kushawishi utawala wa kijeshi nchini Gabon ili kumuondoa madarakani Rais Ali Bongo wiki hii kurejesha utawala wa kiraia. Maafisa wa kijeshi walikamata madaraka kwa njia ya mapinduzi siku ya Jumatano, dakika chache tu baada ya tangazo kwamba Bongo ameshinda muhula wa tatu kwenye uchaguzi, ikimaliza utawala wa kifamilia wa karibu miaka 60. Wamemweka katika kizuizi cha nyumbani na kumtaja Jenerali Oligui Nguema kuwa kiongozi wa mpito. Mapinduzi ya Africa Magharibi na Kati ni ya 8 katika miaka mitatu na yamesababisha maandamano makubwa ya mitaani katika mji mkuu Libreville, lakini upinzani unadai kwamba wao ndio mshindi halali katika uchaguzi wa Jumamosi na kuibua pingamizi. Na wakati huo huo, mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya wameeleza wasiwasi wao mkubwa Alhamisi kutokana na kuongezeka idadi ya mapinduzi ya kijeshi kote barani Africa, wakati umoja huo ukijitayarisha na vikwazo vinavyolenga serikali ya kijeshi nchini Niger ambayo ilipindua serikali iliyochaguliwa mwezi uliopita. Jaji wa serikali kuu hapa Marekani hivi leo atatoa hukumu kwa wanachama wawili zaidi wa kundi la mrengo wa kulia la Proud Boys waliovamia jengo la bunge Januari 6 mwaka 2021 hapa Marekani katika jaribio ambalo halikufaulu na wafuasi wa rais wa wakati huo Donald Trump kulizuia bunge kurasimisha ushindi wa rais Joe Biden. Wanachama wa kwanza wa Proud Boys anayetarajiwa kuhukumiwa hivi leo asubuhi ni Dominic Pezzola. Hakushiriki kuongoza katika kundi hilo na alikuwa mshtakiwa pekee kati ya watano kuachiliwa kwa njama za uchochezi. Alitiwa hatiani kwa makosa mengine ikiwa ni pamoja na kuingilia kati shughuli rasmi na kuwashambulia polisi. Mshtakiwa wa pili Ethan Nordean alikuwa ni kiongozi wa kundi ambaye alikutwa na hatia ya njama za uchochezi na uhalifu mwingine. Maelfu ya wafuasi wa Trump walivamia jengo la bunge kufuatia hotuba ambayo chama cha Republican ilidai kwa uongo kwamba kushindwa kwake katika uchaguzi wa Novemba 2020 kulitokana na wizi wa kura ulioenea. Naendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Karibu waomba hifadhi 60,000 wako chini ya uangalizi wa jiji la New York hapa Marekani. Baadhi yao hawana namna ila kulala nje na baadhi ya wakazi wa jiji hilo hawataki. Wamediriki kufanya maandamano kupinga uwepo wao. Mwandishi wa VOA Nina Vishneva ameandaa ripoti hii inayosimuliwa hapa na BMJ Muriithi.
Maandishi yenye jumbe za kizalendo, nyimbo na ishara, hivi ndivyo ilivyo katika kisiwa cha Staten mjini New York. Wakazi wa kisiwa cha Staten wamekuwa wakitaka makazi ya wahamiaji yaliyofunguliwa miaka michache iliyopita kufungwa. Janine Taranova ni mkazi wa kisiwa hicho.
They're welcome if they come legally. They're not welcome if they're
Wanakaribishwa kama wakija kihalali, hawakaribishwi kama wako kinyume cha sheria. Watu hawa hawajahakikiwa, hatuwajui ni kina nani.
Lakini kila mtu katika makazi haya yuko hapa kihalali. Wamehakikiwa, kupigwa picha, kuchukuliwa alama za vidole na kuorodheshwa na idara ya uhamiaji kama waomba hifadhi. Kote katika jiji la New York, kumbi za zamani za mazoezi pamoja na majengo mengine makubwa yanabadilishwa na kuwa makazi ya wahamiaji, huku jiji hilo likikabiliana na wimbi kubwa la wahamiaji. Katika mtaa wa Midtown Manhattan, wahamiaji wanalala kando ya barabara, huku hoteli ya Roosevelt ikigeuzwa na kuwa makazi na ikijaribu kuwapa hifadhi watu wote waliofika au kutumwa kutoka kwenye mpaka wa Mexico na gavana wa jimbo la Texas Greg Abbott. Wakati mmoja maandamano yalifanyika nyumbani kwa meya wa jiji la New York Eric Adams, ambaye anasema serikali kuu inapaswa kusaidia katika kushughulikia mzozo huu.
I have heard it directly.
Nimesikia moja kwa moja kutoka kwa waomba hifadhi wote ambao nimezungumza nao, wanataka kufanya kazi. Hakuna kitu kinachoenda kinyume na maadili ya Marekani kuliko kutoruhusu watu kufanya kazi.
Pia anashinikiza wahamiaji kupata vibali vya kufanya kazi kwa haraka. Waandamanaji wanasema wataendelea kudai wahamiaji hao wahamishwe kutoka kwa shule ya zamani iliyogeuzwa na kuwa makazi. Kufikia sasa hakuna uamuzi rasmi ambao umefanywa na viongozi wa jiji, huku New York ikiendelea kutatizika kuwapokea wahamiaji wanaoendelea kuingia humo. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.
Shukran BMJ Muriithi. Na tukitoka katika taarifa hizo hapa Marekani, tuangalie habari nyingine. Ni kwamba utafiti uliotolewa mwaka huu unaonyesha kuwa mwaka 2021 karibu watu bilioni 2 kote ulimwenguni waliathiriwa na anemia, ambalo ni tatizo kubwa la ukosefu wa seli nyekundu kwenye damu ambazo ziko kwa kiwango cha chini kuliko kawaida. Utafiti umegundua kwamba anemia iko kwa kiwango kikubwa huko Africa Magharibi na Kati. Kutoka Nairobi, Kenya, Mohamed Yusuf anaripoti kuhusu tatizo hilo barani Africa na namna linavyoweza kutatuliwa. Harrison Kamau anasoma taarifa yake.
Miriam Kita na Sylvia Anyango wana tatizo la anemia, hali ambayo inamwathiri mtu mmoja kati ya kila watu wanne. Kulingana na shirika la afya duniani WHO, wanawake wanapatwa na anemia pale seli nyekundu za damu zinapokuwa chini ya gramu 12 kwa kila desilita na kwa wanaume gramu 13 kwa kila desilita. Kita na Anyango kwa kiwango fulani wanalaumu ujauzito wao.
Kenye nafanya mi, kenye nikifikiria kimimi, ya kwanza ni vile nimefuatanisha mtoto kwa haraka. Ya pili pia ni hiyo kukosa vyakula.
Hizo tu.
Sasa siwezi fikisha hapo damu mali inafaa, sababu ya nafaa nikule kienyeji ndio hiyo damu ikuje mingi kwa mwili. So unajua sasa nikizaa nitakuwa na shida sasa.
Kulingana na wataalamu wa afya, anemia wakati wa ujauzito inahusishwa na kuongezeka kwa viwango vya kujifungua kabla ya mimba kutimia muda wake, kutokwa na damu nyingi baada ya kujifungua, uzito mdogo wakati wa kujifungua, mtoto aliyefia tumboni au maambukizi kwa mama na mtoto. Dalili za anemia ni kama vile tatizo la kupumua, kizunguzungu na uchovu. Madaktari wanasema kwamba chanzo kuu cha anemia ni ukosefu wa chakula chenye madini ya iron ambayo ni muhimu kwenye ukuaji wa mwili. Vyanzo muhimu vya iron ni pamoja na nyama, kuku, samaki na mayai.
What I've been witnessing is
Kile ambacho nimekishuhudia kikiongezeka ni anemia itokanayo na ukosefu wa iron, na suala linalochangia zaidi ni uhaba wa chakula katika kaya. Wagonjwa wetu wengi hawana uwezo wa kupata chakula chenye iron ya kutosha au hata chakula kabisa. Mara nyingi wanaishia kukaa bila chakula au wanalazimika kupunguza kiwango cha chakula wanachotumia au chakula bora.
Utafiti wa 2023 uliofanywa na taasisi ya Health Metrics and Evaluation uligundua kwamba kiini cha anemia mwaka 2021 ilikuwa ukosefu wa iron ya kutosha kwenye chakula. Uhaba wa iron ulichangia theluthi mbili ya kesi zote za anemia ambazo ziliwaathiri wanawake milioni 825 na wanaume milioni 444 kote ulimwenguni. Kulingana na utafiti huo, mataifa yaliyopo kusini mwa jangwa la Sahara yalikuwa yakibeba mzigo mkubwa sana wa anemia, na ni nchi kama Mali, Togo na Zambia ambazo zilibeba zaidi ya asilimia 50 ya kuenea kwa tatizo hilo. Mbali na ukosefu wa iron, sababu nyingine za anemia ni pamoja na malaria, HIV na matatizo ya damu. Joseph Njoroge ni mhadhiri wa masuala ya ukunga na uuguzi kwenye chuo kikuu cha kimataifa cha Amref mjini Nairobi. Anasema kwamba anemia inaweza kutibika kwa kupatiwa lishe bora.
So once this is detected, we start by introducing iron-rich foods
Mara tu anemia inapogunduliwa, tunaanza kumpa mgonjwa chakula chenye madini ya kutosha ya iron. Tunaweza pia kumpa vyakula mbadala ambavyo vimependekezwa na Wizara ya Afya.
We can also introduce iron supplements, and this has been endorsed government is putting
Iwapo anemia imefikia viwango vya juu mno au hatari, basi tunaongeza damu ili kujiongezea na damu ya mgonjwa ili kufanya hali kuwa nzuri zaidi.
anemia is extreme or severe.
WHO inalenga kupunguza anemia miongoni mwa wanawake walio na umri wa kuweza kushika mimba kwa takriban asilimia 50 ya viwango vya 2021 kufikia mwaka 2023. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Na unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tunapumzika kidogo tu, tutarejea baada ya muda mfupi. Usiondoke kando ya televisheni yako. Miongoni mwa habari ambazo tunazifuatilia kwa karibu ni kuhusu mapinduzi ya kijeshi yaliyotokea katika nchi za Africa Magharibi na Kati. Unaweza kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambako kule utakutana na taarifa nyingine za televisheni na redio pia. Kipindi cha Kwa Undani hivi leo kitakuwa kikiongozwa naye Mkamiti Kibayasi, lakini tutakuwa na live talk ambapo Idi Ligongo na Patrick Nduwimana watakuwa wakizungumzia kuhusu mapinduzi Africa Magharibi. Usiache kututazama, usiache kutusikiliza katika matangazo yetu. Tunapatikana pia katika Facebook na Twitter. Katika sehemu yetu ya pili, kama ambavyo unafahamu, leo ni siku ya Ijumaa na kila Ijumaa tunakuwa na michezo. Si mwingine hapa studio, mwenzangu Idi Ligongo yuko katika chumba chetu cha habari akipekua pekua na kuangalia yale yanayojiri katika ulimwengu wa michezo, na atakuwa akituletea taarifa hizo za michezo katika matangazo haya ya Duniani Leo. Usiondoke, tutarejea baada ya muda mfupi.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu. People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC. Ni sehemu ya pili ya matangazo haya ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Endelea kutufuatilia kupata habari zenye uhakika kutoka maeneo yote ulimwenguni. Lakini kwa haraka haraka tuna habari kubwa tulizokuletea hii leo ni pamoja na manusura wa ajali ya moto iliyoua watu 74 Africa Kusini leo walikuwa wakikabiliana na mkasa huo, huku serikali ya nchi hiyo ikiendelea na uchunguzi kujua nini hasa kikubwa cha chanzo cha ajali ya moto iliyoua watu zaidi ya 70. Chama kikuu cha upinzani nchini Zimbabwe kimeitisha maandamano ya nchi nzima na kurudiwa kwa uchaguzi ambao kimesema kwa njia ya udanganyifu umetoa madaraka ya muhula wa pili kwa Rais Emmerson Mnangagwa. Na mahakama hapa Marekani hivi leo itatoa hukumu kwa wanachama wawili zaidi wa mrengo wa kulia kutoka kundi la Proud Boys waliovamia jengo la bunge Januari 6 mwaka 2021. Naam, tuendelee na taarifa yetu kwamba mvumbuzi kutoka Kenya anatumia ngozi ya samaki kutengeneza nguo za ngozi kupitia mchakato unaojulikana kama kuchua ngozi ya samaki. Kama Juma Majanga anavyoripoti kutoka Kisumu, biashara ya Newton Owino pia inalenga kudhibiti kwa uendelevu taka zinazotokana na viwanda vya kujaza minofu ya samaki kwenye mwambao wa Ziwa Victoria. Idi Ligongo anasoma taarifa kamili.
Jua limechomoza katika kijiji cha Kajulu kinachoangalia ziwa Victoria. Ni siku nyingine yenye shughuli nyingi kwa Newton Owino. Akikulia katika eneo hilo, Owino aliona changamoto zinazotokana na uchafu wa samaki kwenye mazingira ya ziwa. Leo yeye huchakata ngozi za samaki zilizotupwa na kuzitengeneza kuwa bidhaa za ngozi kama vile kofia na viatu ambavyo vinasafirishwa kwenye masoko ya mitindo nchini Marekani na Ulaya.
I came from a school of thought that
Naamini kwamba ufumbuzi wa mazingira unaweza kupatikana ndani ya nchi. Huna haja ya kutatua kutoka nje. Unaweza kutafuta suluhu za ndani kwa matatizo yako. Kwa hiyo nilihisi kama ningeweza kufungua biashara kutokana na shida hizo.
local solutions to your problems.
Mchakato wa kuoka ngozi hutumia bidhaa za kaboni na mimea ambazo hupatikana hapo hapo alipo. Owino huwalipa wanawake, vijana na watu wanaoishi na ulemavu kukusanya ngozi za samaki kabla ya kuzichakata na kutengeneza bidhaa za ngozi. Maximila Achieng ni mchuuzi wa samaki huko Kisumu, ni miongoni mwa waliovutiwa na wazo la Owino.
Na kitambo hiyo ngozi yake ilikuwa kuni. Kuni yenye tulikuwa tunaichoma nayo hii chips. Kwa hivyo hatukuwa tumejua kazi yake ingine. Tofauti na hiyo sasa, kuna kridi ngozi kubwa kubwa.
Maoni ya Achieng yanaungwa mkono na watengeneza viatu kama Frederick Okuma.
Leather ya samaki siku hizi tunaona kama inatupeleka vizuri kwa sababu zinatengeneza viatu mzuri.
Kwa mujibu wa maafisa wa serikali za mitaa, Kisumu ina viwanda 9 vya minofu ya samaki na huzalisha takribani tani 150,000 za taka za samaki kila mwaka, asilimia 80 zikiwa katika mfumo wa ngozi ya samaki ambavyo hutoa harufu kali wanapooza na katika viwango vya juu wanaweza kuchafua maji.
We are looking at the material recovery centers.
Tunaangalia vituo vya kukusanya taka ambapo taka hutenganishwa na kupimwa na kuuzwa. Watu wanaoleta taka kwenye vituo wanalipwa. Ni jambo lile lile tunalotaka kufanya na taka za samaki. Sasa unajua, sio upotevu, ni fedha.
It's money.
Owino anasema biashara yake inalenga kudhibiti kwa kuwa endelevu taka zitakazotokana na viwanda vya samaki kando ya ziwa Victoria.
Our business.
Biashara yetu imejikita katika ulinzi wa 4H, ambapo ni afya ya wanyama, afya ya mimea, afya ya mazingira na afya ya binadamu.
Pia ni biashara yenye faida, anasema, na mahitaji ni makubwa zaidi kuliko kile anachoweza kuzalisha. Hivi sasa anafanya kazi ya kuongeza uzalishaji kwa kuongezeka kwa athari za mabadiliko ya hali ya hewa. Idadi ya watu inazidi kukuza dhamira ya mazingira na kuongeza mahitaji ya bidhaa endelevu kama vile ngozi ya samaki iliyochakatwa.
Shukran sana Idi Ligongo. Ama kwa hakika hiyo ndio taarifa unaweza kusema kwamba teknolojia unaweza kuitumia. Basi unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na Abdu Shakuru Abud anatuletea taarifa nyingine kutoka chumba chetu cha habari.
Kundi la kutetea haki za binadamu Human Rights Watch HRW limekosoa maafisa wa usalama wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kuwaua zaidi ya watu 40 waliokuwa wanaandamana dhidi ya kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa. Serikali imesema karibu watu 43 waliuliwa wakati wanajeshi walitawanya maandamano dhidi ya walinda amani wa Umoja wa Mataifa katika mji wa mashariki wa Goma siku ya Jumatano. Watu wengine kadhaa walijeruhiwa na zaidi ya 150 kukamatwa, akiwemo kiongozi mmoja wa kidini. Awali maafisa walitangaza kwamba idadi waliofariki ilikuwa ni 7, akiwemo afisa mmoja wa polisi aliyeuliwa kwa kupiga mawe. Katika taarifa yake, HRW imesema kwamba maafisa waloamrisha utumiaji nguvu kupindukia ni lazima wasitishwe kazi, kuchunguzwa na kuwajibishwa kupitia kesi ya haki mahakamani. Rais wa mpito wa Burkina Faso Ibrahim Traore amekutana na ujumbe wa maafisa kutoka Russia kuzungumzia juu ya ushirikiano wa kijeshi. Taarifa ya Ikulu inaeleza kwamba ujumbe huo uliongozwa na naibu waziri wa ulinzi Yunus Bek Yevkurov na ulikuwa na lengo la kuendeleza mazungumzo ambayo Traore alikuwa nayo na Rais Vladimir Putin wakati wa mkutano wa viongozi kati ya Russia na Africa mjini St Petersburg mwezi Julai. Taarifa inaeleza kwamba mazungumzo yalizingatia juu ya aina ya msaada wa kijeshi unaohitajika, ikiwa ni pamoja na kutoa mafunzo kwa maafisa wa vyeo vyote wa Burkinabe na marubani nchini Russia. Zaidi ya hayo, kulikuwepo pia na mazungumzo juu ya ushirikiano wa kiuchumi na nishati ya nyuklia. Karibu maafisa 30 wa polisi wa ulinzi wa jela wamechukuliwa mateka katika jela ya Turi katika mji wa Cuenca, mmojawapo ya vituo 6 nchini Ecuador ambako wafungwa wanashikilia maafisa wa usalama tangu jana Alhamisi. Waziri wa mambo ya ndani Juan Zapata amesema hali hiyo ingali inaendelea na hawezi kutoa maelezo zaidi kutokana na masuala ya kiusalama, lakini anasema polisi wanatarajia kuchukua hatua mpya hivi leo. Jumla ya walinzi 57 wanashikiliwa mateka na Zapata anasema hakuna kati yao aliyejeruhiwa. Idara ya zimamoto katika mji wa Cuenca imeripoti kwamba kuna mlipuko uliotokea Alhamisi usiku. Milipuko mingine minne ilitokea pia katika mji mkuu wa Quito. Na karibu shughuli zote zimesitishwa katika sehemu za kusini mwa China hii leo Ijumaa, ambako shule na safari za ndege zimefungwa kutokana na kukaribia kwa kimbunga kikali cha Saola. Kimbunga kinatarajiwa kuwasili nchi kavu kusini mwa China hii leo na wafanyakazi wengi walibaki nyumbani. Wanafunzi katika baadhi ya miji walilazimika kubaki pia nyumbani baada ya shule kufungwa wiki hii ya kwanza ya masomo. Katika mji wa Shanwei katika jimbo la Guangdong, karibu watu 10,000 wamehamishwa kutoka maeneo hatarishi ili kuepusha ajali. Mamlaka ya usafiri wa reli wa China imeamrisha treni zote zinazoingia na kutoka jimbo la Guangdong kuahirisha safari zote hii leo Ijumaa usiku hadi Jumamosi usiku.
Ni siku ya Ijumaa kama tulivyokudokeza hapo awali, na kama kawaida tunakuletea habari za michezo, na kutoka chumba chetu cha habari Idi Ligongo ametuandalia mengineyo katika taarifa hii. Hebu tutazame.
Mwanariadha wa mbio ndefu kutoka Kenya Eliud Kipchoge amezindua mkusanyiko wa viatu na mavazi kwa ushirikiano na kampuni ya Nike. Imepewa jina la EK Umoja. Ina matoleo 8 vikiwemo viatu 5 vya Nike, koti la kukimbia na fulana aina mbili. Kulingana na Nike yenyewe, ilitiwa msukumo na ushindi wa Kipchoge wa 2003 katika mashindano ya riadha ya dunia ambapo alishinda taji la mita 5,000. Rangi za mkusanyiko huo ni kutathmini urithi wa Kipchoge kwa Kenya na pia zinaangazia baadhi ya ujumbe maarufu wa mwanariadha huyo kama vile No Human is Limited aliyoueleza baada ya kuwa mtu pekee kukimbia marathoni chini ya saa 2 mwaka 2019. Liverpool imekataa ofa ya paundi milioni 150 kwa ajili ya kumwachia mshambuliaji wake Mohamed Salah Kutoka kwa klabu ya Al Ittihad inayoshiriki ligi ya Saudia. Ofa ya kumnunua mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 31 ilikuwa ya zaidi ya pauni milioni 100 huku nyongeza zikichukua hadi pauni milioni 150. Liverpool bado inasisitiza kuwa mchezaji huyo wa kimataifa wa Misri hauzwi na huo ni uamuzi wa mwisho wa klabu hiyo. Salah ambaye alijiunga na Liverpool akitokea Roma ya Italia mwaka 2017 alisaini mkataba mpya wa miaka 3 msimu uliopita. Meneja wa Liverpool Jurgen Klopp alisema wiki iliyopita kwamba Salah amejitolea kwa 100% kwa ajili ya Anfield, na Ijumaa alisisitiza msimamo wa klabu kwamba mchezaji huyo hauzwi. Kocha mkuu wa timu ya wanaume ya Uhispania ameomba radhi baada ya kupongeza hotuba ambayo Luis Rubiales alisema hatajiuzulu kwa kumbusu mchezaji Jenni Hermoso. Luis de la Fuente alisema ni kosa la kibinadamu lisilo na sababu, lakini akaongeza kuwa hatajiuzulu kazi yake. Rubiales, rais wa shirikisho la soka la Uhispania, alimbusu Hermoso kwenye mdomo baada ya ushindi wao wa kombe la dunia la wanawake. Hermoso alisema busu la wakati wa sherehe ya medali haikuwa na makubaliano baina yao. Katika hotuba yake Ijumaa iliyopita, Rubiales ambaye tangu wakati huo amesimamishwa na FIFA alikataa kuachia ngazi na kusema anakabiliwa na mauaji ya kijamii. Mchezaji bora wa mwaka wa soka wa Marekani mara mbili Julie Ertz amestaafu soka baada ya kukipiga kwa miaka 10 ikijumuisha mataji mfululizo ya kombe la dunia la wanawake. Ertz mwenye umri wa miaka 31 alikuwa tayari amedokeza kuhusu kustaafu kwake katika kombe la dunia msimu huu wa joto. Ertz pia alistaafu katika klabu yake ya Angel City ya ligi ya kitaifa ya soka la wanawake. Haikuwa na uhakika kama Ertz angerejea kwenye soka kabla ya kutajwa kwenye timu ya kombe la dunia msimu huu wa kiangazi. Aliuguzia jeraha la goti kabla ya kucheza Olympic ya Tokyo 2021 akisaidia Marekani kushinda medali ya shaba, kisha akapumzika baada ya kuzaliwa kwa mwanaye mwaka jana. Na Lewis Hamilton anasema amekuwa na furaha zaidi kuongeza mkataba wake na Mercedes kwa miaka mingine miwili. Atakaa Mercedes na mwenzake George Russell hadi mwisho wa msimu wa 2025. Hamilton atasherehekea miaka yake 40 ya kuzaliwa kwake mwaka 2025, lakini haonyeshi dalili zozote za kupunguza kasi. Kwa sasa yupo nafasi ya 4 katika msimamo wa madereva, huku ikionekana kuwa na hamu ya kushinda ubingwa mwingine wa dunia kama alivyofanya baada ya kutoa ubingwa wake wa kwanza. Ni hayo tu katika michezo ya Duniani Leo. Mimi ni Idi Ligongo.
Taarifa za michezo ambazo zimekamilishwa naye Idi Ligongo kutoka chumba chetu cha habari ndio zinatupeleka mwisho wa matangazo yetu ya Duniani Leo siku ya leo. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo, mimi hapa naitwa Mary Mgawe. Naendelea kukumbusha kutembelea mitandao yetu www.voaswahili.com, ambako kule kuna taarifa nyingine za redio na televisheni. Ni siku ya Ijumaa, nikutakie weekend njema. Tuonane tena siku ya Jumatatu panapo majaliwa. Alamsiki.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People power si vuguvugu. People power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa Wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.